Karibuni tena katika kipindi chetu hichi cha Elwyn's TalkShow. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba umetuuliza maswali yenu, mlio subscribe, mlio share, Mungu awabariki. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote ambao mmeandika komenti na mmependa kipindi hichi. Kwa kweli tunawashukuru sana, si kwa sababu ya werevu au kwa sababu ya tuna nguvu, hapana, ni kwa sababu kwa msaada wako wewe ndio maana tunaendelea, na kwa msaada wa Mungu pia ndio maana tunaendelea. Sasa maswali mmeniuliza, kwa hiyo nimehamisha maswali sehemu moja ili nisiwe nina flip around kwenda huko na kurudi huko, ili tuende sawa sawa. Kwa hiyo ukiona nimeangalia pembeni, ninaangalia time na ili tuokoe muda. Alafu kitu kingine pia nitaangalia kama kunahitaji sehemu ya ku encourage mtu kwa kutumia neno la Mungu, still tutafanya hivyo. Kwa hiyo mimi kama unavyoniona ni Elisha Swai na
Na mimi hapa ni Winnie Swai. Karibuni.
Winnie Swai, kwa pamoja tunasema Elwyn's TalkShow, you are welcome. Amen. Tuna maswali, tutayajadili ya maswali kwa msaada wa Mungu, na Mungu atatusaidia. Tutakupa something ambacho kinaweza. Bear in mind kwamba kuna watu wengi wanaweza wakakufundisha, wakafundisha, wakafundisha, vitu vingi viko vinaendelea, lakini ni kama jinsi ambavyo katika maisha sasa hivi amna mtu tunaweza kusema ni perfect katika mambo ya relationship na ndoa. But tunawezeshwa kuwa na perfection katika relationship na ndoa. Na usione kwamba vitu vinaweza vikawa vinakuchanganya kwa namna nyingine, umesikia kwa yule, umesikia kwa yule. Ni kama tu unapokuwa na daktari, kuna daktari wa, kuna general hospital, kuna maybe district hospital, alafu kuna private hospital, alafu unachagua wapi uende ukatibiwe wapi. Hilo ni jukumu la kwako. Kwa hiyo twende pamoja na tukae pamoja. Alright. Ninapenda nianze hili swali. Uko tayari eh? Swali linasema hivi. Ni swali ambalo sasa hivi yani maswali yani imetuonyesha kwamba kwa kweli kuna deep deep, kuna vitu ambavyo viko very very deep ya. Kwa hiyo ni maswali ambayo mwanzoni tuliona kwamba maswali ni easy. Sasa pale ambapo anakuja maswali ambayo ni yako ya kweli ya undani, inatusemelea oh, na tunafurahi kwamba watu mnaweza mkauliza, na on top of that tunasema oh, kumbe kitu hiki kinaweza kweli kuwepo. Anyway, tufatane. Anasema hivi: Shalom mchungaji na mama mchungaji. Amina. Mimi naitwa ilo nahifadhi. Nimeokoka. Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kipindi chenu hichi, kinanifungua. Mbarikiwe na Mungu awape hekima zaidi na zaidi. Amen. Asante sana kwa kutuombea baraka hizi. Amina. Anasema naomba msaada wenu, maisha yangu sijui nakufa mimi. Hapana, in the name of Jesus Christ, haufi, haufi, haufi. As long umeweza kutuliza swali, hautakufa. Change your mindset, hautakufa. Mungu anakupenda kiasi kwamba hata ukapata nafasi ya kuuliza, na Mungu atatupa jibu ambalo linaweza likakugusa na hautakufa. This is not your time wewe kufa. Hapana, usijiwekee kwamba ninakufa. Usisikilize huo udanganyifu wa shetani. Yeye ndiye muongo na ni baba wa uongo na akae na uongo wake. Umeona eh? Anasema mimi nipo single mama, nina umri wa kati ya miaka 35 na 40. Nimekuwa katika mahusiano hapa na pale, nikakutana na kijana nikampenda, ila alikuwa ni bado ni mme wa mtu. Ila sikuwa na namna, Sikuwa na namna maisha haya. Ila story short, nimekuwa naye kwa muda kidogo, ila akanipa mimba. Nilipomwambia mimi mjamzito, akakata mawasiliano na kukawa ugomvi usiku, mchana, jioni, asubuhi ni ugomvi. Kila tukiwasiliana hataki kunijua wala kunisikia. Nimelea mimba hadi kujifungua kwa taabu sana. Mimba haikuwa rahisi kwangu. Nilipitia magumu sana sana, nikisaidiwa na wazazi kidogo, ila yeye hakunisaidia hata hela ya mafuta ya mtoto. Kiukweli, I hate this man. Nimegombana naye sana na sikutaka aje kumuona mtoto. Mtoto sasa ana miaka karibia 7. Mwezi uliopita alinilazimisha kuja kumuona, nikakataa, ila wazazi wangu wakasema aje tu amuone. Nilikubali, ila alikuwa anasema huyo si mtoto wangu, na kuja nikafanye naye DNA. Nikamkubalia, na alipokuja alivyomuona akasema hii ni DNA tosha. Akamfurahia, akampa zawadi, akaniambia mambo mengi ya mkewe alivyo hataki kusikia ana mtoto nje na kadhalika. Baada ya muda nikiwa naye hapo kwangu, akatoa hela akamtuma mtoto dukani, kisha akaanza kuniambia alivyonimisi, na kweli ninamchukia balaa huyu kaka. Sijui kilinipata nini, nikaishia kulala naye kama nikiwa staki staki, akaning'ang'aniza, kisha baadaye akaondoka. Wiki 2 zimepita, najisikia vibaya in everything, sina hamu, sijitamani tena, ila nilivyokuwa najihisi ilinilazimu nikanunue cha kupima mimba, kwa sababu kipindi nipo naye nilikuwa sijamaliza MP vizuri nadhani, na nilimwambia akadhani namdanganya. Nimecheki mimba, nimekuta ninayo na ni yake, yaani nimechanganyikiwa, natamani hata nimwombee afe. Nikimuwaza nakasirika sana. Nimetafuta ushauri kwa mtu wa karibu sana, ameniambia kama siihitaji ni bora niwahi kuitoa, yaani sikuamini alivyonijibu hivyo. Nikasema huu sasa ndio mwisho wangu. Sijamwambia huyo mkaka huwa amenipa mimba tena, yaani hata sitaki kumsikia mbali na kumwambia, kwani alivyoondoka alisema atanisaidia huyu mtoto wake wa kwanza. Baadaye akaanza kuniambia huyo sio mtoto wangu, nisimsumbue, yupo na mkewe. Tukagombana, yaani simtamani, namchukia. Please, sijielewi. Naomba Mungu iwe ni ndoto. Naomba maombi yenu na ushauri tafadhali. Akamalizia na kusema samahani kwa meseji refu, ila nahitaji msaada wa ushauri. Kuongezea, baada ya mtoto wa kwanza nimekuwa na relationships zisizoeleweka, nikaamua kuachana nazo, afu mara huyu huyu nimchukiaye akaja akaniharibia maisha tena. Da, akaeka akawa anaeka vi emoji vya kulia. Okay. Madam Swai. Hey. Mnaona? Kwanza kabisa kwa upande wangu mimi niseme wewe dada, sijui niseme pole, sijui niseme okay, niseme pole. Kwa nini? Kwa process ya kupitia kulea mtoto, mimba na yote, I've seen, kwa sababu na experience ya wewe kuwa mjamzito. Sasa ile inapokuwa ni tafu na inapokuwa ni tafu na ni tafu, alafu kwa mwenyewe, kweli hapo naweza nikakwambia pole pole sana, na yeah, back to you, madam.
Hapo sio unajibu. Unanitupia mimi mpira wa kwanza. Dah.
Hey, hapo sasa Ne.
Yaani hapo kwa ufupi huyu dada amekuwa na relationship na mtu ambaye alikuwa na mme. Okay.
Na huyu mtu nafikiri mpaka sasa hivi ana mke.
Okay, alikuwa na mke, sorry.
Mke. Yeah.
Alafu akawa naye akapata ujauzito. Alafu akamkana. Alafu akarudi tena
Kumwangalia mtoto baada ya mtoto kuwa sijui anakaribia miaka 7 sasa.
kumwangalia mtoto, akagundua kwamba mtoto anafanana na yeye. Alafu na huyu dada ingawa anasema kwamba anamchukia, lakini akamdondokea.
Mchukia labda. Hey, hey, hey.
Eh? Akalala na yeye.
Hey, hey.
Eh? Alafu bado
Kaondoka.
Se, dada yani
Bonge la mtihani.
mimi ushauri wa kwangu ambao ningeweza kukuambia kwanza, kama una kanisa, unahitaji wamama wachungaji kwa kweli. Unahitaji wamama wachungaji wa kukaa na wewe na sio kwa yani sio kwa kitu cha siku moja au masaa sijui mawili matatu, hapana. Unahitaji mwongozo wa kwa muda mrefu, kwa kipindi, kwa sababu inaweza ikawa kuna generational curse, inaitwa nini?
Yeah, laana za vizazi.
Kuna vitu vingine vinatokana na kizazi, unaona, labda kizazi cha mama yako, cha baba yako huko nyuma, au babu au mababu zenu huko, unaona, Wanaweza wakawa na kuwa na misingi, safari ambayo iko similar kama ambayo umepitia. Kwa hiyo ningekushauri sana urudi kanisani, kama huende kanisani, rudi kanisani, rudi kundini, alafu tafuta wamama ambao wa kanisani ambao unawaamini, kaa na wao, waombe wakushauri, na wao wanakushauri kidogo kidogo. Yaani ujaribu kuwa unaenda na jambo kila siku, alafu ukifika mahali ukilipokea kile kitu unasema okay, kwa leo naona naomba tumalizie hapa.
Yeah.
Yaani usikae tu wakakwambia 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 bila wewe mwenyewe
Kufeel kwamba yeah.
kuabsorb ile kupokea kile kitu ambacho unashauriwa.
Pokea. Yeah.
Kama ni kimoja, pokea kile kitu, alafu nenda nacho ukakae nacho ukitafakari, alafu sasa ujiambie sasa wewe mwenyewe okay, kinakufaa. Kwa sababu at the end of the day shida ni kuna udhaifu ndani mwako. Unaona, kwa inaweza ikawa kwa uzuri tu, unaona, lakini huo udhaifu unahitaji msaada. Unahitaji msaada, unahitaji mifano ya watu wengi, unaona. Kwa hiyo mimi ndio ushauri wangu ambao ni mkubwa sana ambao ningeweza kukupatia. Kwa hiyo the more kwa sasa hivi acha mawasiliano na mtu yoyote, acha kuwa na relationship na mtu yoyote, na mwanamume yoyote kwa sasa hivi. Jipe muda kwanza.
Na amwambie huyu mhusika wa hii mimba ya pili.
Sasa ameshamkataa.
Okay. Okay.
Umeona? Usiende kutoa mimba yako wala nini, kaa na mtoto wako, kwa sababu mtoto huwezi
President wa kesho huyo. You never know.
kaa na mtoto wako, unajua.
Pastor, bishop, some, yeah.
Umeshaamua kwa from the very beginning kwamba mimba. Kwa hiyo kaa na mtoto wako. Alafu pia sasa hivi unavyopitia vitu vingi, kitu kingine nataka kukushauri ni kwamba usijitamkie vitu ambavyo ni yani usijitamkie vitu, usijitamkie vitu ambavyo ni vizito.
Cursing. Don't curse yourself. Yeah.
Unaona? Usijiambie unataka kufa, usijichukie. Unaona? Jaribu, yani kuliko kusema neno, ni bora useme neno kabisa.
Kae kimya.
Kaa kimya kabisa. Unaona? Na pia kwa sababu ukisema neno labda unaweza kusema mbele ya watoto wako au na ile, unajua tunakuwa na sisi hapa ni spirit,
Nafsi iliyo.
nafsi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama uongee, lakini body language yako, aroma, unajua inatoka mwilini kwako, ina affect watu wengine, ina affect watoto pia. Kwa hiyo jaribu sana jaribu kuwa positive
To yourself and to, yeah.
to yourself Ili isiathiri watoto wako, unaona, eh? Ili ujaribu sasa wewe sasa kazi kubwa ni kwako wewe kujaribu kubadilisha hiyo generation hiyo, unaona, hiyo curse ili isiende kwa watoto, unaona, eh?
Yeah.
Sawa, wewe umekuwa victim, umeshakuwa victim, unaona, huwezi ukarudisha nyuma, unaona, eh? Lakini una nafasi kubwa ya kubadilisha generation ambayo generation ya watoto wako na watoto wa watoto wako, unaona, na kwenda mbele. Kwa hiyo rudi kanisani, tafuta mama wachungaji, na wewe mwenyewe usijikatae, usijitamkie maneno ambayo sio sahihi, unaona, eh? Hivyo kwa jipe moyo, alafu jitahidi pia kutafuta kitu ambacho labda ni hobby pia. Hobby ambayo unaweza kitu ambacho unapenda, labda unapenda kupika, unapenda kushona, unapenda sijui kitu chochote ambacho unakipenda. Jaribu sasa hivi sasa kufocus akili yako sasa itume kwenye kile kitu. Kwa pale ambapo unaona mawazo yanakujia ambayo ni kinyume na jinsi ambavyo yaani ni kinyume ni ya kishetani tuseme. Jaribu kwenda kufanya kujiweka busy hivyo, unaona, na pia na vitu kama kusikiliza nyimbo za gospel songs.
Gospel.
Sasa soma neno, nenda kanisani, unaona, nenda kanisani, ukisikia kuna kwaya, kuna maombi, kuna Bible study, kuna nini, fanya. Yani usikae idle peke, yani usikae peke yako, usikae katika hii season usikae peke yako, kwa sababu mwili unaongea, akili nayo inaongea, nafsi inaongea, unaona, afu na una majukumu ya watoto pia kuangalia, unaona, na ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuzunguka. Ni vitu vingi sana, unaweza ukajikuta kama unachukua uamuzi ambao sio sahihi. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba rudi kanisani na fuatilia ambao mengine ambao nimekwambia.
All right, madam. Well done. Aya, back to me now. Nianze. Oh, samahani, nitakuwa specific, direct kidogo hapa. Pokea hayo ulioshauriwa moja mpaka lingine. Na pokea hili. Hili lingeanza alafu lingekuja kwa sababu ulivyokuwa unaongea na nikapata. Na ni kwa nini unajua hii tatizo ya unajua mtu ni mume wa mtu, alafu una engage na yeye, alafu unaishia mpaka unapata ujauzito, alafu anakuondoka, alafu inakuwa ni pain kwako mwenyewe. There is where ninavyoona tatizo linapokuwepo. Tatizo linaanza hapo, kwa sababu wanawake wengi wamejikataa wao wenyewe hata kabla hawajakataliwa na wanaume. Ndio maana inafika mahali anaona ene mwanaume anayekuja, hata kama ni mwanaume wa mtu, ana uwezo wa kukaa naye na kuishi naye kwa amani na furaha, akijua kwamba huyo sio mali yake, na akiwa na intention mbaya za kumfanya yule mtu awe mali yake. Ambapo kwa wanaume wengine ndipo inaposhindikana katika situation kama hizi, unaona kwamba ninatamani kufa, kwa nini imetokea hivi? Na hapo katikati anasema amekuwa na relationship nyingine baada ya mimba ya kwanza nini na nini, hakuweza kupata mtoto, lakini matokeo mtoto anafika umri wa miaka 7, yule anakuja anasema nije kumwona mtoto, anamkuta na mtoto, anamlaghai nini na nini na nini, tena pam, amemwachia tena mimba mingine. Hey, we mwenyewe haujajirespect. Ungejirespect from the beginning, ungeona kwamba maisha yako ni better kuliko mtu mwingine yote ambaye anakuja tu kuvuruga. Kwa sababu gani? Umepata huyu mtu, umejiwekea yale mawazo kwamba sasa hivi mimi mdada, wanaume labda wako wachache. Nani kakwambia wanaume wako wachache? Na wanawake sijui wako wengi. System inasema wanawake wako wengi zaidi ya wanaume. Fair enough. Kwa hiyo meseji ile ya wanawake wako wengi kuliko wanaume ndio inamfanya mwanaume huyu anaona kwamba sina namna, mwanamke huyu anaona kwamba sina namna mpaka nipate mwanaume, hata kama ni mwanaume ambaye sio mali yake, anaona kwamba yeah, mimi ni bora tu niende. Okay, umeenda, the product imefanyika tayari, umeona kwamba maisha yako yameisha, hiki na kile kimeharibika, umeanza kupambana na ujauzito, umeanza kulea mtoto mwenyewe. Sasa Wazo langu ni kwamba ikitokea kwa yeyote yule ambaye anakutana na ishu kama hii, umekutana umeenda na mwanaume wa mtu, naomba, kuna usemi wa Tanzania unaosema ni vyema mtu upambane na hali yako, kwa sababu in the first beginning, in the first place ulijua kwamba huyu ni mwanaume wa mtu. Alikuja mwanaume ambaye ana mke, hawezi akatoa moyo wake kwako. He will give you everything but he will not give you his heart. Wako few ambao wanaweza wakiona kwamba nyumbani kuko ovyo, wako few, lakini kwa asilimia kubwa ambapo hii amekuachia tatizo ni kwa sababu hakukupa moyo, na unajua hakukupa moyo, imekuja game number 2 after 7 years, kitu cha labda cha dakika 2, then uko mjamzito tena. Ni vizuri kwamba watoto wako watakuwa na baba huyo huyo mmoja, lakini mistake pia imehappen kwako. Umecheza na maisha yako mwenyewe. Huyu mtu ulikuwa na uwezo kumwambia no. Hauishi mwenyewe sehemu hiyo, unaishi na watu, unaishi na majirani. Mtu hawezi akakulazimisha kama umemchukia in this kwenye level hii to this much extent, alafu unamwambia okay, karibu in. Hapo natamani uangalie. Sasa ushauri wangu ni kama counseling needs a period of time, continuously process. Ni kama medicine unayokula asubuhi, mchana, jioni ili upone. Sasa mtu kama huyu, I'm so sorry na naumia sana. Back to you wanaume. Mchezo gani wanaume? Mchezo gani wanaume? Wanaume ni watu tu, watu wadhaifu. Ni kweli tu watu wadhaifu, especially kwenye mambo haya yanayokuja, mambo ya tendo la ndoa, wanaume ni wadhaifu. Biblia inasema kweli wanawake wasije wanikandamiza na neno. No, Biblia inasema wanawake ishini na wanawake kwa akili. Yeah, kwa sababu ni wadhaifu. So wadhaifu kwenye eneo hili ndugu yangu. Eneo hili la mambo ya mapenzi na sex au tendo la ndoa, wanaume ni wadhaifu. Na wanawake wanajua hilo, ndio maana ukipatikana tu tayari ndio matokeo yake haya. Unaenda unampa dada mtu mimba, unamwacha. Shame on you man, shame on you brother. Kama utanisikia, shame on you. You know yourself, popote pale ulichofanya hivi, hata kama sio mhusika wa hii, popote pale ulipo, shame on you. Na Mungu akusamee. Kumbuka mbegu yako ulivyoenda kufanya, ulivyoenda kulala naye, ulijua kwamba unachokimwaga pale, umwagi maji kwenye bahari yaende na bahari. Wewe ulielewa kwamba anything can happen. Ndio maana mimi nasemaga watu wakiwa wanafanya kitu kama hichi, mkiwa mnafanya tendo la ndoa, lazima ufanye from your mind, uwe clear, yani ufanye ukiwa na furaha yoyote, kwa sababu anytime your product inaweza ikaenda. Na product yako ikienda, jua kitakachotoka pale kitatoka sawa sawa na product. Sasa unampa mtu mwingine wa kuanza kumlilia Mungu, unampa kazi huyu dada kwanza kumlilia Mungu, aanze kuombea mtoto from the process hiyo kasi, kwa sababu hivi vitu vinaweza vikafata watoto. Watoto kama ulivyosema, this one I wish ningekuwa na preach not answering the questions, kwa sababu ningekuelezea namna hata kama umeokoka namna gani ya hizi curses zinavyofuata from generation to generation. Ipo sana. Kwa hiyo dada, wewe fuatilia hivi, tafuta, kwa sababu sasa hivi nitakuuliza wapi ulipo. Naomba kama unanisikia nijibu wapi ulipo, nitafute mchungaji ambaye yupo kwenye eneo lako, ile ambaye anaweza akakusaidia akakupa counseling ambayo inafaa. Na mimi counseling yangu ambayo inafaa, umechagua jambo zuri la kutokuitoa hiyo mimba. Umechagua jambo zuri sana. Na kila mtoto huja kwa baraka zake. Huyu mtoto sasa hivi unaweza uka struggle. The struggle is just for a moment. Haita last. Kama ulistruggle na mtoto wa kwanza lakini sasa hivi ana miaka 7, hata hili litapita. Kwa hiyo na hili likipita, jifunze. Omba Mungu, go to church kama ulivyoambiwa. Omba Mungu akupeleke sehemu, akukutanishe na watu ambao watakusaidia, watakao kuongoza vizuri, alafu ujifunze na Mungu akufungulie mlango. Anza kutubu, safisha maisha yako, omba toba, omba toba ili Mungu aweze kukusafisha na asafishe pia kizazi chako, watoto hao wanaokuja. Unaona? Alafu baada ya pale Mungu akufungulie mume, Mungu akupe zawadi hiyo ya mtu ambaye atakaa na wewe, ata accept watoto wako na accept utu wako jinsi ulivyo. Na hili linapatikana pale mwenyewe utakapoanza kuchange your mind, utakapoanza kuchange mtazamo wako, your habit and character has to change. Huyu kaka, huyu mtoto anaweza akazaliwa akafika miaka 7, 5 tena akaja tena akasema wao ni mtoto wangu kweli nini na nini, ukapata namba 3. Please, inabidi ufikirie kuchange mtazamo wako. Ukibadilisha mtazamo wako itakubadilisha na utaona maisha yako yanaenda vizuri. Lakini usipobadilisha mtazamo huu mambo yatakuwa vibaya. Kitu cha kuongeza hapo kidogo cha mwisho ni kwamba wewe kaka, mtu yoyote mwanaume, usiwe na tabia za kufuatilia kwenda kucheki DNA. Usiwe, mtoto hana shida. Mtoto ambaye umepewa nafasi ya kuambiwa huyu ni mtoto wako, unaenda kufuata DNA ya nini? Usitishie watu na DNA. Assume kwamba yule mtoto anakuja anakuwa dadi, umekuta na mtoto wako, umekuwa good relationship, labda umeamua kujoin na huyo, either ulikuwa huna mke umejoin na huyo dada, umekuwa, alafu yule mtoto anakuwa baadaye anakugundua au anaenda anakutana na karatasi limeandikwa DNA, anaangalia, anaanza kupiga, nini kilianza? Kwa nini baba alifuata DNA? Kwa nini ilikuwaje? Mama alikuwa anamdanganya baba? Au baba alikuwa na kuna something ambacho ilitokea ndio maana baba akapelekea kufanya DNA. Kwa hiyo unajiweka, hata kama utafuta ile karatasi au utachana ile karatasi la majibu certificate, au ukichana, still ulimwengu wa roho, spirit can speak anytime. Mtoto atakuja tu atagundua kwamba one day baba alifanyaga DNA. What was the reason behind? And them reasons zinaanza kumseparate mtoto wako taratibu, either na wewe mwenyewe au hata na other siblings ambao wapo ndani ya nyumba. Hata kama umeokoka namna gani, unaweza ukaepuka hizi laana. Damu ya Yesu. Lakini sipreach. Naomba wachungaji muwasiliane na sisi ili tu direct huyu mpendwa aweze kupata msaada. Mama wachungaji please, au minister yeyote please contact us ili tuweze, nafikiri huyu ni wa Tanzania namba yake, ili tuweze kujua. Yaani uniambie mimi bwana ni mtumishi wa Mungu, nipo sehemu fulani na kufuatilia. Kwa hiyo mimi nitaweka rekodi, nitajua sehemu fulani kuna mtumishi fulani, kwa hiyo mitaa fulani hivi tukipata watu ambao wanapitia tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo dada wewe please, moja pole, mbili tafuta kanisa linaloweza kukusaidia. Mama wachungaji. Tatu, connect with the right people, marafiki ambao pengine inaweza ikawa ni marafiki pia wamekushauri ukajikuta huko hivi. Marafiki pia, change your friends, alafu pata marafiki ambao kama uendi kanisani, go to church, anza kwenda kwenye kanisa ambalo real. So usiende kanisani kimazoea. Ile kitu ya kwenda kanisani kimazoea inakupelekea wewe uende kanisa mradi kanisa, au uende kanisa kwa sababu nimezaliwa kwenye hilo kanisa, babu, bibi, mama, baba ni kanisa hilo, kwa hiyo na wewe unaenda huko, badala ya kutafuta kanisa ambalo linakusaidia litaku train, prune ili utoke mtu sahihi. Unafata nani? Unafata tu mkumbo. Please tafuta kanisa ambalo linaweza kusaidia. Si kila mchungaji anaweza aka cancel seriously counseling katika masuala ya relationship. Mchungaji wengine ukianza kuongea naye tayari hawezi kuongea vitu straight. Na ndio maana kuna dokta wa mifupa, kuna dokta wa vichwa, kuna dokta nini wa mikono, kuna dokta wa masikio. Yeah, hivyo hivyo kwenye level ya wachungaji kuna level nyingine ni ngumu kufika. Kwa hiyo dada wewe, tunakuombea Mungu akusaidie, Mungu akupe nguvu ya kuweza kustahimili hili jaribu, na akupe nguvu ya kuweza kukumbatia Hii baraka, kwa sababu kupata mtoto ni baraka pia. Wako wengi ambao wanatafuta mtoto hawapati. Wako wengi, yeah, millions of women, men wanatafuta watoto lakini hawapati. Lakini Mungu amekupa hii, please usilaani, usilaani tumbo lako, bariki tumbo lako every time, bariki tumbo lako. Ni ngumu, yes, I can feel you, it's hard, lakini bariki tumbo lako. Mwombee mtoto huyo, yeah. Then itakuja itafika mahali baba tena ataanza kung'ang'ania na kutafuta watoto. Ikifikia hiyo time sasa, huyu mwanaume anakuja ana force, anatafuta watoto. Please, serikali yoyote ina social services, ustawi wa jamii. Serikali yoyote ina kitengo cha ustawi wa jamii. Nenda kwenye ustawi wa jamii, kwa sababu itafika mahali umeteseka na ujauzito, atakuja tena, ni baba watoto wawili, atakuja tena, ataanza mambo haya. Nenda kwenye ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii utakupa vielelezo. Nafikiri kama na rekodi ustawi wa jamii sasa hivi huyu baba anatakiwa akupe msaada wa shilingi nafikiri ni 15,000 au 20,000 kwa siku kwa ajili ya mtoto mmoja. Kwa hiyo ni 40,000 kwa sababu wewe ni mama, single mama, ni 40,000 kwa watoto wawili kama watakuwa wameshazaliwa. Au either kwa huruma yako ustawi wa jamii utakusaidia ku decide au kuangalia kiwango gani wewe unaona kinakufaa. Unaweza kusema mimi hata nipe 15,000 kwa siku au manage kumpunguzia makali. Unajua ana uwezo gani? Kama hana uwezo pia, sasa hapo ni kuangalia mfuko wake ukoje. Akirudi anakuforce kwa namna yoyote ile, watoto ni wangu nini na nini na nini, mpeleke ustawi wa jamii, ili kama ni watoto ni wake anakubali hilo, awe responsible wa kusaidia na kukusapoti watoto na kujua watoto wake wanaenda shule, watoto wake wanakula na kuvaa. Kama baba lazima ufanye hivyo. Kama sasa hivi umeamua umwambie, that's fine, hilo nakuachia, kwa sababu kumwambia itakuwa ni upande wako, au kutokumwambia itakuwa ni upande wako. Lakini usipomwambia pia itafika siku atakuta na atajua tu ni mtoto wake. Itafika siku watoto hawajifichi forever. Mtoto atatafuta kujua baba. Hizo kelele zitaendelea, lakini atakapojitokeza atasema, nimekuja, huyu ni mtoto wangu, haja kusaidia chochote, huyu mtoto wangu. Nenda ustawi wa jamii. Na ustawi wa jamii, please, yeyote ambaye unafanya kazi kwenye ustawi wa jamii, please saidieni watu wa namna hii. Pengine mtu wa ustawi wa jamii unaweza ukawa labda ni mwanaume na wewe una labda ndio hili umepiga hivi. Kwa hiyo please kumbuka wale ambao umewafanyia hivi. Na wewe dada, kama unafanya ustawi wa jamii imekukuta hii, please kumbuka uko kwenye ustawi wa jamii. Wewe una kazi afadhali, kuna ambaye hana kazi na amekutana na kitu kama hichi. Kwa uongo tu hivi, huyu mwanaume alikosana huko nyumbani tayari akaja akakutana na huyu, tayari imeenda imekuwa hivi. Please ustawi wa jamii, msaidieni huyu dada wakati, au saidieni watu wa namna hii wakati wanapokuja mezani mwenu, ili wapate haki stahimilifu kwa ajili ya watoto na maisha yao. Right? Yeah, mengine kama raha kula mwenyewe walishare, alafu sasa hivi anateseka na huyo mtoto. Mungu akusaidie na akutie nguvu. All right. Oh. Mungu atubariki sana. Tupate kamaji kidogo. Swali namba ya pili. Bwana asifiwe wachungaji. Milele amina mpendwa. Asanteni kwa kutufundisha, tunapokea na tutawajulisha wengine wasikose haya mafundisho. Mimi nina swali. Mimi ni yani hapa anasema yeye ni kanisa gani? Kwa hiyo hilo kanisa nitalihifadhi. Mimi ni kanisa ninalihifadhi, na mume wangu ni kanisa lingine. Kwa hiyo na kanisa naomba nilihifadhi. Tulipooana, dada hapo nikusahihishe. Hamuoani.
Hiyo ni inakuwa kama ni English translation. Mimi si Kiswahili kimenipiga kidogo, niko mbali na Kiswahili, lakini hii statement tulipooana, mwanamke unaolewa, mwanaume anaoa. So that in English it's just a marrying someone, wote wanasema hivyo. Kwa hiyo tusitafsiri hii katika lugha ya kuna tofauti sana ya mwanaume kumuoa. Kumuoa, nimekuoa, ina maana amekupa ile thamani ya kuwa mke, na nimeolewa, mwanamke unaolewa kwenye lugha ambayo tupo, kwenye jamii ambayo tupo, especially ya lugha yetu Tanzania yetu, tupo katika mfumo huu, lakini kwa wengine Hindi na huko hizo ni vitu vingine, lakini nataka nieleweshe kama mwanaume mwenye responsibilities za familia. Aya, anasema nibalishe hapo, mume wangu yupo kwenye kanisa hili na tulipoingia kwenye ndoa, tulipofunga ndoa, alikuwa aje huku kwako wewe dada, huku nilipo, ila muda mfupi baadaye, aya, muda ila mfupi baadaye akasema wewe endelea kwenda huko na mimi nitaendelea kwenda huku, wala sitakuwa na shida kabisa. Sasa nimekuwa namuomba sana tuwe pamoja naye huku, ila hataki. Yaani natamani niwe naye, maana mimi huku pia ni kiongozi idara ya maombi. Naomba nisaidie, nifanyeje ili tuwe naye huku? Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
All right.
Nikuulize swali, mbona umekataa kusema kwa nini
Kanisa? Kwa sababu dini na kiroho, kanisa, majina ya makanisa ni dini, madhehebu. Kwa hiyo nimekataa ili isiwe specific, ni labda majibu yanaweza akawa labda ninaongelea dini fulani. No, dini na kiroho ni vitu viwili tofauti. Dini haimfikishi mtu mbinguni, ila kiroho kinamfikisha mtu mbinguni. Kwa hiyo tuwe hapo sawa. Ndio maana dini sijazisema. Unaona? Kwa hiyo
Kwa ufupi basi hivyo, kwa sababu sasa okay, kwa ajili ya kumjibu huyo mtu ameolewa, ni hili swali limetoka kwa mwanamke na kwa sababu ameolewa. Ameolewa.
Yeah, mwanamke, yes, ameolewa, yeah.
Yeah, ameolewa. Kiutamaduni.
Ameolewa, yani ameolewa, sawa, yeah.
Kiutamaduni inabidi afate dini ya mume wake.
Okay, sawa, yeah, kiutamaduni. Yeah, kiutamaduni, yes.
Nimesema kiutamaduni.
Yeah.
Cha kwanza anatakiwa ufate dini ya mume wako. Cha pili, ningekushauri kwamba mimi sioni ubaya wa yeye wa dada kufuata dini ya kwenda kwa dini ya mume wake. Lakini basi na yeye aende amuombe mume wake vizuri. Kwamba vipindi ambavyo kwa hiyo wanaweza kaenda kwenye ibada labda sasa sijui ninagawaje, lakini kama ibada wafanye kwa mume wake. Lakini kama kuna vitu kama fellowship labda na vikundi labda vya Bible study, azungumze na mume wake wafanyeje, awe anaenda huku. Kwa hiyo ampe mume wake opportunity na yeye ya kuweza kuona kuchagua kipi ambacho anaona kitamfaa.
Okay.
Kama wewe unaona kwako sasa, wewe mwanamke unaona kwako ndo panafaa, mpe muda mwenzio aone kama paka yani panafaa. Na pia usijiamulie tu wewe kwenda kwenye kanisa la kwako mwanamke, muombe mwenzio ruhusa.
Amekubali hapa, mume wake anamwambia akasema, wewe endelea kwenda huko na mimi nitaendelea kwenda huku, wala sitakuwa na shida kabisa. Ina maana mume yupo willing, kwa hiyo yeye mwanaume mwanamke aende na yeye aende huko.
Kwa sasa achukue jukumu kwamba jukumu kwamba anafanya ibada, the main ibada anaenda kwa mume wake, Alafu naye anachagua vipindi vyake, labda kama kuna misa mbili, kuna misa tatu, anaenda sasa kwenye nani, kwenye hii
Yeah, huko
ibada ya kwake. Yani usimlazim asimvute sana, kwa sababu inaweza ikawa sasa katika ile kumvuta sana mwenzio ikaleta changamoto katika ikaleta changamoto katika ndoa.
ikaleta changamoto.
Inabidi muende stage by stage, na wewe uwe mvumilivu, mwanamke uwe mvumilivu hivyo kidogo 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 kidogo, as long as imani yake iko intact. Yani yeah.
Na mimi niongezee hapo kwamba ndio maana nikasema sipendi kuongelea dini. Ndio nikiongelea dini nitafata ile utamaduni kwamba mwanamke nenda kwenye dini ya mwanaume ule mkutanayo. Mimi niongelee kwamba ningeongelea hiyo sasa katika utamaduni pia ningeuliza kwamba mlifungia ndoa wapi? Ndio maana sitaki kuongelea dini, naongelea roho. Kwa sababu gani? Roho yenu ina thamani kubwa sana kuliko matakwa ya dini. Roho yako ina ubora sana mbele ya Mungu kuliko matakwa ya wale wachungaji ambao wanakuita njoo huku, nenda kule, njoo huku. Sasa my point ni kwamba communication between nyie wawili ina lose namna fulani, kwa sababu moja, na kushukuru kwanza mwanaume kwa sababu wanaume wengi wakikutana na hii unakuta anaona ni bora abaki nyumbani, wewe nenda tu kanisani, nenda na watoto, ili asikuletee mtafaruku, bora abaki nyumbani. Na inaonekana less men ambao wanabaki nyumbani wanakuwa na less argument za hizi za kwenda we njoo kanisani kwangu, njoo kanisani kwangu, zinakuwa less kuliko wale ambao wanaenda kanisani huku na mwanamke anaenda huku, ukifanya uchunguzi. Kwa hiyo cha kufanya mwanaume, nakushukuru kwa sababu pia unaenda kanisani, Mungu akubariki sana, unajua. Lakini pia nikuambie ni kuconnect tu ile pin ya upendo between nyie wawili, hamtaumia kuchagua ni wapi mnataka kwenda. Kwa nini? Kuna madhara ya wewe mwanaume kwenda huku na mwanamke kwenda huku. Nitakupa mfano. Mfano umeenda mwanaume, umeenda kanisa huku, ukakutana na mhubiri amehubiri kwamba amehubiri labda amefundisha somo. Mfano haraka haraka, okay. Mhubiri amefundisha somo la kuzalisha, akahubiri vizuri somo la kuzalisha, baraka inakuja katika kuzalisha. Kama una ng'ombe, mzalishe ng'ombe wako, weka ng'ombe wako vizuri, azae, aendelee, akafundisha yule, alafu mwanaume message ikakuingia vizuri kwamba ninakwenda kuzalisha. Alafu wewe mwanaume una kang'ombe kako nyumbani, ambapo kale kang'ombe sasa umepikwa kanisani vizuri, message imeiva, unaondoka unakuja kanisa nyumbani, mke amefundishwa kanisani kumtolea Bwana kile ulichonacho. Ukimtolea Bwana baraka ndipo inapokuja milele. Amina. Message ikapigwa na fundi, ile message ikaingia kichwani kwa mwanamke, akafikiria yule ng'ombe nikimtoa naenda kubarikiwa mara mbili. Mnakuja, wewe unakuja na yeye anakuja nyumbani, mnafikiria wewe una furaha kwa sababu umepata mbinu za kuendeleza labda mifugo ili upate baraka, alafu mke amekuja ana mbinu ya kupata baraka kwa utoaji, anapiga mahesabu, ng'ombe nikimtoa baraka inakuja. Sasa mtaona hapo kwanza nimeinterfere your relationship na message mnazopokea. Light kama mngekuwa mnaenda sehemu moja ingekuwaje? Mngekuwa mnaenda sehemu moja ingekuwaje? Pili, hawa watoto wakikua nao wanataka kwenda kanisani. Leo hii wanaenda kupewa doctrine ya huku, kesho wanaenda kupewa doctrine ya mkono wa kushoto. Je, itakuwaje? Kitu ambacho ninawapenda kuambia kwamba kaeni wawili, kaeni pamoja, jadilianeni pamoja. At the end of the day, huyu ni mke wako, huyu ni mume wako, hawa ni watoto wenu. Ni nini kinawakosanisha ya huyu kwenda huku, huyu kwenda huku? Kama basi ni hivyo, niwaambie ushauri mmoja mwingine mzuri sana, ili msiwe na tatizo. Fanyeni hivi.
Kama labda kanisa hili la hapa na hapa ndo linawaambia, basi kubalianeni, alafu sema sisi tunakubaliana bwana, okay, let's move to this church hapa in the middle. Mwache huku, mwache huku, ili hao huku wakosi na hao huku wakosi, nendeni katikati, kanisa ambalo liko katikati au liko upande huu, ambalo ni kanisa ambalo mnaliamini liko katika muondoko mzuri, kanisa ambalo lina, naweza nasema kanisa ambalo ni la kiroho, ambalo linaweza likawatrain katika kiroho kizuri. Hivi vitu vingine vyote vitanani. Kama ni kiongozi sehemu fulani, achia uongozi. Wewe kama umezoea pale kwa sababu kuna warafiki, au kwa sababu labda ni kanisa, kwa sababu labda kuna ile nini, ile kurithi, labda mi kwa sababu nilizaliwa labda dini fulani, dini fulani, ni unafuatilia kwa sababu babu ndio huko nimekulia. Hiyo ukifikia sasa kwenye maisha ya kutengeneza familia, kaa na mke wako, kaa na mume wako, mjadili. Aga huku vizuri kwa sababu hii, na wewe aga huku vizuri kwa sababu hii, alafu mjipange, mwende mkatafute sehemu ambayo ni ya kiroho nzuri, mnaweza mkasaidika, alafu mwende, bwana, sisi hapa tumekuja. Hapo mtakuwa mmefanya kitu perfecto. Yes. Hilo ndilo linaweza likawasaidia sana, na naomba Mungu mfikie hatua nzuri sana. Kwa hiyo hii yote ina communication yenu iwe sawa sawa.
Ikishindikana kabisa.
na mnaweza Mkapendana pia.
Ikishindikana, je, ni sawa?
Ikishindikana kwenye nini?
Je, ni sawa kwamba kila mtu tu abaki kwenye nani yake?
Ni sawa, lakini ina cost. Ikishindikana kuna cost ambazo sasa wewe unaweza ukaridhika, mwanaume anakwambia nenda tu, mimi sina shida. Ndio, ni sawa as long kwamba mna cha muhimu mnakuwa kiroho. Haimaanishi kwamba huyu akifo, huyu akifo ndo atakuwa na nini, na inakuwa kwamba cha msingi hapo roho yenu mna ile, mnapata ile roho. Lakini maombi yangu ni kwamba isishindikane. Ikishindikana, kuna hiyo changamoto za doctrine, changamoto za familia, watoto pia mnao, hampendi watoto waje kukua alafu wawe na hizo misunderstanding, kwa sababu kama mmeshindwa kucome together katika mambo ya kiroho, pia watoto mnawafundisha pia wanaweza wakadisagree kwenye vitu ambavyo pia ni necessary kwenye maisha, kwa sababu mbona mama na baba walishindwa kuagree kwenye mambo ya kanisani. Kwa hiyo na watoto watafika mahali wataamua kwamba mimi siendi kanisani, mtawafanyaje? Siendi leo kanisani kwa mama wala kwa baba. Lakini mkiwa mnaenda sehemu moja itawasaidia hata wale wazao ambao Mungu amewapa kama zawadi, marupurupu ya ndoa yataenda, watawafata vizuri na mtawapeleka katika msimamo. Biblia inakwambia Yesu alikuwa katika kimo na maarifa, akipendeza Mungu na akipendeza wanadamu. Ni kwa sababu alipelekwa, alikuwa katika structure iliyonyooka. Hakuwa na structure hivi na hivi. Same way watoto wakikuwa katika structure iliyonyooka, hata kama ulimwengu baadaye utawapiga hivi na hivi, lakini ule msingi unamatter zaidi. Mbarikiwe sana. Sasa hapo mnasemaje kwenye maswali mpaka hapo? Una la nyongeza? Hebu kama una nyongeza.
Mi la nyongeza labda hapo niseme, narudi kwenye swali yule mtu wa kwanza.
Okay.
Tuwekee watu kitu cha kucomment. Wanasema swali la kizushi.
Swali la kizushi, yeah.
Swali la kizushi.
Yep.
Nani, swali la kwanza ni kama vile huyu dada alikuwa ni side chick. Sasa mimi sijui side chick kwa Kiswahili ni.
Side chick yani kuku wa pembeni. Yeah, of course. Side chick.
Kwa hiyo mwanamke anaitwa kuku?
Yeah, Like, yeah, ni just side chick yani ni yani, okay.
anaitwa kuku? Sawa, lakini haimaanishi kwamba mwanamke ni kuku.
No, not in that. It's just a simple language. Side chick yani.
Simple?
Ni simple language ya side chick. Chicken, a little chicken. Kakipapatio ka pembeni.
Men of nowadays.
Men of nowadays.
Men of nowadays. Mnatuita side chick, eh? Mnaita wanawake side chick.
Au ni shavu la pembeni au chick.
Hebu tusaidie kucomment hapo, tuambie side chick kwa Kiswahili ni nini, yeah? Swali langu ni kwamba kwa viewers wetu, ni kwamba huyu dada ambaye anakuwa ni side chick, sawa, anaenda anatembea na mme wa mtu, na unajua sasa kwamba huyu ni mme wa mtu. Kuna uwezekano je wa yule dada ambaye amemtamani mme wa mtu akaenda akamfata mke wa yule mme aliyomtamani, akakaa na yeye, akaongea na yeye, akamwambia, "Jamani, mimi nimependa mme wako alivyo ni na nini na nini na nini. Je, mnatoa wapi? Kama ni pesa ndio issue, na unaweza je mna hiyo?" Ukauza maswali ambayo wewe umeyapenda kwa huyu mwanamke. Alafu yule mwanamke sasa Kwa huruma zake akatoa fundisho kwa huyu dada.
Kwa huruma zake. Oho.
Akatoa fundisho kwa huyu dada. Akamwambia, "Mimi ndio vitu unafanya na mme wangu, namfanyia hiki na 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 hiki." Akampa somo zima.
Barabara ya lami hiyo, mteremko.
Kama mimi sasa, kuliko kwenda kutembea na mwanamume ya mtu,
Kwani usiende kujifunze kwa huyu dada?
kwani kusema kujifunza kwa mke wa ule mwanamume?
Sasa kwani anatafuta kujifunza? Yeye anatafuta, atafuti kujifunza njia ya
Anamfuata nini huyu mwanamume? Mimi Kinachonisumbua ni kwamba side chicks wanafuata nini kwa mwanamume?
Anamfuata mwanaume. All right. Anafata moja.
Hata kama anafuata pesa.
Pesa ya ize ya anafata mapenzi.
Mapenzi. Ehe. Sasa kwa sababu yeye hawezi kutafuta pesa. Sawa. Akamfuata mwanamke amwambie
Huyo mwanamke hawezi kumpa pesa ambayo huyu mwanaume atampa.
Ampe njia.
Huyu dada ni mvivu, anataka kujishughulisha kazi. Sasa hivi tuseme labda sasa hivi taifa labda kazi wanakosa kazi, na mtu unakuta labda anafanya kazi labda benki au kwenye hoteli kubwa, alafu analipwa labda kwa mwezi pound 70 ambayo ni 200,000 labda tuseme, 300,000.
Kwa ina maana okay, inamaanisha kwamba hakuna maswala, hamna maswala ambayo kwamba hii kitu ingeweza kufanya kazi. Sababu na mimi naona kwamba
Yeah, kwa wengine inafanya kazi, kwa wale ambao wako
ni bora mtu aje anifate mimi aniulize mimi nakufanyia nini wewe mpaka wewe unakuwa very hivi kwangu, kuliko unizunguke uje atembee na wewe.
Sasa okay, nakuelewa swali lako kwa wako wale ambao hawajajielewa.
Mimi naweka swali kwa watu wa viewers wetu.
All right, all right.
Viewers wetu waseme yani wanaonaje onaje imekajekaje. Mimi labda sijaweka vizuri, lakini mtu ambaye labda amenielewa anaonaje onaje. Je, kama wewe ni mke sasa unafuatwa na side chick anakuja kuongelesha na kuambia hivi,
Lakini mke anajua kwamba huyu ni au ajui?
Ah, kwa sababu mazingira hajae kwa huyu sasa anajiiba.
Atakuwa ajui. Anajiiba.
Sasa anajiiba.
Yeah. Kwa hiyo anafuata. Kwa hiyo
Kwa anakuja anamwambia mke, "Bwana, mimi nakuwa mkweli kwako, mimi nampenda mme wako hivi anavyovaa na nini na nini, yani kwa nani anani attract na nini na nini na nini.
Kwa hiyo
Je, unafanya nini? Je, wewe mwanamke unaweza ukaa na roho ngumu ukaongea na huyu side chick, eh? Ukamwelesha, ukampa barabara ambayo imenyooka, kwa sababu unajua nini, watu dunia ingekuwa inaongea kwa namna hiyo, maana tungekomboa ndoa nyingi.
Of course, kwa sababu lakini oh, yeah, tungekomboa nyingi, tungekomboa nyingi, tungekomboa nyingi.
Hebu tuache, hebu tuache. Hebu tuache.
Lakini problem pia inaongezea hapo ni kwamba na huyo dada anapata wapi ile, unapata wapi ile nguvu, courage ya kwenda ku
Courage. Anapataje courage ya kwenda kulala na mme anajua huyu ni mme wa mtu?
Sasa hiyo inawezekana.
Na kuna wengine ambao wanaingia mpaka na nyumbani kwao, yani anasikia mke wa mtu amesafiri labda hivi ameenda, anaingia sasa nyumbani kwako.
Sasa hiyo inawezekana, lakini the courage ya amelala na mume wa mtu bado ameenda kuuliza kwa mke, ameenda kumuuliza jinsi ambavyo unavyosema, ameenda kumuuliza mke wa yule jamaa.
How je? Eh? Asifanye kitu.
Sasa
Mwanamume mwanamke mme yule mme ameenda kumfata side chick, akamwambia ba shida za mke sijui na nini na nini na nini na nini na nini. Si unaona anakaa ushapata picture.
Kasoro yani, yeah.
Ah, inaweza ikawa kasoro, inaweza ikawa ni udhaifu tu.
Oh, dhaifu na mimi, yeah.
Inaweza ikawa miscommunication tu.
Chochote kile. Sasa badala ya huyu side chick kumsatisfy yule mwanamume akampa hivyo vitu, sasa wakafundishane side chick na mke wa exchange zile ideas or something kujenga hii ndoa, kuikomboa hii ndoa.
Ndio huyo sasa Dada anafikiria huyo side chick akienda akishajifunza ataenda kupractice wapi? That's the problem.
Anatafutia wa kwake.
Yeah, sasa hapo ndio swali, kwani utafuti la wa kwako?
Kwa sababu mimi nikaa kwenye maitu huku kwenye nani, kwenye mitandao naona kuna watu ambao walikuwa ni side chicks wa watu wanaume, unaona, lakini sasa hivi wana maisha ambayo alikuwa
Wanafika wale wakisema enough is enough, yeah.
anapewa magari, anapewa pesa, anapewa sijui nini, wengine wana go to the extent ya kuzalishwa watoto, na yuko tayari side chick huyo yuko tayari na anaambiwa anafunga mdomo ili apewe tu matumizi. Lakini sasa kwa nini wewe usijifunze kutoka kwa ule mama ili na wewe ukae as mwanamke vizuri, ili na wewe upate cha kwako? Mimi that is where swali langu na naweka swali. Hebu go on the comment, eh. Please tusaidie, hebu nisaidie mimi hapa, mimi ambao nafikiria hivi. Inakuwaje? Kwa sababu mimi singependa kumfanyia mtu mwingine, lakini kwa watu wengine circumstances zinawafanyia wanafanya hivi. Sasa je, tunaweza tukatafuta namna nyingine ya kuweza as wanawake, yani kuwa na ile tumalizie.
Yes. Oh, jamani wapendwa.
Please comment, please comment.
Mungu awabariki. Please comment na share na wenzako, share na wenzako, share na ndugu jamaa, share na marafiki, share na yote, share na yule ambaye umekutana naye hata barabarani, kwenye basi, kwenye nini. Share naye, mwambie nitakusaidia. Na tuandikie maswali. Maswali yako yatatuendelezea kipindi chetu, na pia subscribe.
Like,
like,
comment. Yeah, Mungu awabariki, tunasema asante sana.
Amen.
Bye bye.
Bye.